Katibu mkuu wa Umoja Mataifa ametahadharisha kwamba hatua zozote za kuchochea mgogoro wa Russia na Ukraine huenda zikaitumbukiza dunia katika vita vipana na vikubwa zaidi. Antonio Guterres ametoa tahadhari hiyo Jumatatu kwenye hotuba yake mbele ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja Mataifa na kuongeza kuwa ulimwengu unakaribia kutumbukia katika vita vikubwa zaidi. Guterres ameeleza kuwa jamii ya kimataifa si tu inatembea taratibu ndotoni ikielekea katika vita vikubwa zaidi, lakini inaelekea kwa upesi kwenye vita hivyo. Matumaini ya amani yanazidi kufifia huku nafasi ya kupanua mgogoro na umwagaji damu ikiendelea kuwa kubwa zaidi. Guterres amebainisha kuwa changamoto za kimataifa za kipindi kilichopita bado zingalipo na mchakato wa kuimarisha amani na maendeleo endelevu uko hatarini. Amesema iwapo kila nchi itafungamana na wajibu wake kwa mujibu wa hati ya Umoja wa Mataifa, haki ya amani itadhaminiwa. Tahadhari ya katibu mkuu wa Umoja Mataifa kuhusu kuchukua wigo mpana zaidi vita vya Ukraine na kuwa vita vya dunia inatolewa katika hali ambayo, kwa kuzingatia kwamba mzozo huo hivi sasa unaingia katika mwaka wake wa pili, kuna kila ishara za kupanuka wigo wa vita hivyo, hasa kwa kuzingatia utendaji haribifu wa madola ya magharibi yakiongozwa na Marekani. Ukweli wa mambo ni kuwa moto wa vita vya Ukraine utazidi kuwaka, hasa kutokana na sera chafu za madola ya magharibi na hasa hatua ya madola hayo ya kutoa misaada mikubwa ya kijeshi na kisilaha kwa Ukraine ambayo haijawahi kushuhudiwa. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndio maana wajuzi wa mambo wanaamini kuwa moto wa vita hivyo badala ya kuzimika utazidi kuwaka na kupanuka wigo wake. Marekani licha kupiga nara za ulazima wa kuhitimishwa vita vya Ukraine, lakini kivitendo imekuwa ikichochea vita hivyo, lengo lake likiwa ni kuidhoofisha Urusi na kuishughulisha zaidi na mzozo huo ili kufikia lengo hilo. Serikali ya Washington imekuwa ikiwajiisha waitifaki wake wa kimagharibi na hasa wa Ulaya na hata kuwashinikiza ili waongeze utumaji misaada ya kijeshi na silaha huko Ukraine. Marekani na washirika wake sio tu kwamba wajapunguza misaada yao ya kijeshi ya silaha kwa Ukraine, bali filihali wameipatia nchi hiyo silaha, zana na suhula za kisasa zaidi za kivita. Dmitry Medvedev, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama wa Taifa la Russia, alionya mwishoni mwa mwezi uliopita wa Januari kwamba dunia inakabiliwa na hatari ya vita vya tatu vya dunia kutokana na chuki na uhasama dhidi ya Moscow na kwamba hatari hiyo ipo karibu. Kadhalika alisisitiza kuwa Russia itafanya kila iwezalo kuzuia kutokea maafa ya atomic na vita vya tatu vya dunia, na kuongeza kuwa kama sisi hatutapata dhamana ya uhakika ya usalama wa Russia, mzozo huu utaendelea kwa sura hiyo na mpaka, na hivyo kuufanya ulimwengu uelekee katika njia ya vita vya tatu vya dunia na katika maafa ya atomic. Licha ya tahadhari na maonyo haya, lakini kambi ya magharibi imekuwa ikipuuza yote haya. Kwa mtazamo wa viongozi wa magharibi ni kuwa kuibuka na ushindi Russia katika vita vya Ukraine, tena katika hali NATO inaisaidia Kiev, itakuwa na maana ya kukosa itibari ya asasi hiyo ya kijeshi na kuifanya Russia izidi kuwa na satua, nguvu na ushawishi kieneo na kimataifa, na hivyo kubadilisha mahesabu ya kiusalama, kijeshi na kisiasa ya madola ya Ulaya. Kadhalika, kwa mtazamo wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden na maafisa wa ngazi za juu wa kijeshi na kiusalama wa serikali yake ni kuwa vita vya Ukraine ni fursa isiyo na mithili na kuonyesha upinzani dhidi ya Russia kadiri inavyowezekana na hatimaye kuidhoofisha nchi hiyo, na kwa muktadha huo kuzuia kikamilifu kuundika kambi ya kadhaa. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndio maana viongozi hao wamejiandaa na hivyo kuhakikisha kuwa wanazuia kwa gharama yoyote ile kupata ushindi Russia katika vita vya Ukraine. Katika upande wa pili, Russia inaamini kuwa lengo la madola ya magharibi la kuendeleza vita vya Ukraine ni kuidhoofisha Moscow kadiri inavyowezekana na hatimaye kuigawa. Kwa kuzingatia hali hiyo, vita vya Ukraine sio tu kwamba havitafika tamati hivi karibuni, lakini kwa kuzingatia misaada mikubwa ya kijeshi ambayo haijawahi kushuhudiwa ya madola ya magharibi kwa Ukraine, wigo wa vita hivyo utapanuka na kuchukua mkondo mpana zaidi. Anga inayotawala katika kadhia ya Ukraine imeongeza uwezekano wa Russia kutumia silaha za atomic na ulimwengu kushuhudia vita vya tatu vya dunia. Katika mazingira kama haya, ulimwengu utakuwa katika ukingo wa kuangamia kikamilifu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kuwa Rais wa Marekani Joe Biden Ameeleza operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine kama jaribio la zama kwa Washington katika hotuba yake ya jimbo la Umoja wa Bunge la Marekani. Anasema matukio ya Ukraine yamekuwa jaribio la vizazi, mtihani kwa Amerika, mtihani kwa ulimwengu. Inasomeka maandishi ya hotuba ya kiongozi huyo wa Marekani iliyotolewa na ikulu ya White House. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hebu kwanza tuachane na matokeo ya Urusi na Ukraine. Nikupeleke kwanza kwa wenzetu wa Uturuki na Syria. Timu za uokoaji katika mataifa ya Uturuki na Syria zimeendelea kuwatafuta manusura waliofukiwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoangushwa na tetemeko kubwa la ardhi lililoyakumba mataifa hayo mawili siku ya Jumatatu. Shughuli ya kuwasaka manusura inaendelea huku idadi ya vifo ikiongezeka kwa kasi, ambapo hadi na kuletea taarifa hii walioripotiwa kufariki dunia katika janga hilo la kimaumbile nchini Uturuki na Syria walikuwa 7900. Mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yameendelea na harakati za kufanya kila liwezekanalo ili kuwasaidia maelfu ya watu walioathirika na matetemeko makubwa ya ardhi yaliyoikumba Uturuki na Syria. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani akizungumza katika kikao cha bodi ya watendaji wa shirika hilo mjini Geneva, Uswizi, amesema yeye pamoja na mkuu wa masuala ya dharura wa shirika hilo watatathmini hali nchini Uturuki na Syria. Mkuu huyo wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesisitiza kwamba sasa ni mbio dhidi ya wakati. Kila dakika, kila saa inayopita, nafasi za kupata manusura hai hupungua, mitetemeko inayoendelea, hali mbaya ya msimu wa baridi, uharibifu wa barabara, vifaa vya umeme, mawasiliano na miundombinu mingine inaendelea kutatiza ufikiaji wa waathirika na juhudi nyingine za utafutaji na uokozi. Mahitaji ya Syria ni makubwa, msemaji huyo wa OCHA ameendelea kusema alipokuwa akitoa taarifa kutoka kwa mamlaka ya afya nchi hiyo. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ametangaza hali ya hatari ya miezi mitatu katika mikoa 10 iliyoathirika, akisema mikakati zaidi ya dharura itachukuliwa. Poleni sana ndugu zetu wa Uturuki, poleni sana ndugu zetu wa Syria. Na nikwambie kikubwa, wa Tanzania ambao wapo katika nchi ya Uturuki mpaka hivi sasa kuna taarifa yoyote kwamba wameweza kuathirika, wapo salama. Lakini tuendelee kuomba, lakini pia dunia iendelee kutazama huko na kutoa misaada mbalimbali. Tumeona marais wengi wametoa salamu zao za pole kwa Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki pamoja na viongozi wengine wa Syria. Tuwape pole tena ndugu zetu wa Uturuki na Syria. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepata hasara ya watu takriban 200 karibu na Svatove na Kreminna katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, anasema Jumatano. Anasema kulingana na ripoti zilizonaswa, hasara zisizoweza kurejeshwa za adui zilifika wanajeshi 200 kwenye eneo la Svatove na Kreminna. Pia ujasusi wa Urusi ulifahamu hasara iliyopatikana na brigedi za kijeshi za 14, 92, 25, 81 na 95 za Ukraine. Anasema hadi sasa watu 30 hawajulikani walipo kutoka kwenye kikosi cha 103 cha ulinzi wa eneo la vikosi vya Ukraine. Siku ya Jumatatu, Marochko alisema kwamba ujasusi wa Urusi uligundua kutoroka kwa wanajeshi wa Ukraine karibu na Kreminna. Kulingana na yeye, vikosi vya barrage vinavyoundwa na vikosi vya ulinzi wa eneo haviwezi kukabiliana na wanajeshi wanaokimbia. Katika mkutano wa Wizara ya Ulinzi siku ya Jumanne, mkuu wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu aliripoti kwamba vikosi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 6,500 mnamo Januari 2023. Hii kwenye vyombo vya magharibi huwezi kuipata. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Uhasama nchini Ukraine utaisha ambapo tu nchi za magharibi zitakapositisha vita vyao vya wakala dhidi ya Urusi. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia anasema Jumanne. Nikimnukuu, anasema sote tunatumai amani wakati wale wanaunga mkono mzozo huu watakaposimamisha vita vyao vya wakala dhidi yetu kwa kuwatumia wa Ukraine maskini ambao wanakufa kwa ajili yao, wanapochukua msimamo wa kweli kuhusu wasiwasi wetu ambao tumeelezea wazi tangu siku ya kwanza kabisa. Alisema, nadhani matarajio ya amani yatakaribia, alisema, akiongeza kuwa upande mwingine sasa unaonekana kusita kutoa ushirikiano. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kampuni ya kutengeneza silaha ya Ujerumani Rheinmetall inapanga kusafirisha mizinga 20 hadi 25 ya Leopard 1 kwa utawala wa Kiev mwaka huu. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Armin anasema Jumanne. Kulingana na Richards, alisema kuwa kampuni hiyo itaitumia Ukraine Mizinga Leopards 20 hadi 25 mwaka huu na matangi mengine 88 ya Leopard 1 ambayo inamiliki kwa jumla yatatumwa mwaka ujao. Mapema Jumanne, gazeti la Der Spiegel liliripoti kuwa mapema wiki hii baraza la usalama la shirikisho la Ujerumani linalojumuisha kansela na mawaziri wa mambo ya nje, mambo ya ndani, ulinzi, fedha, uchumi na haki waliidhinisha kuwasilishwa kwa jumla mizinga 178 ya Leopard 1 kutoka hifadhi ya viwanda kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba mamlaka ya Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk haijaondoa kitendo kinachowezekana cha hujuma kwenye bomba la gesi katika wilaya moja jiji hilo. Mkuu wa utawala wa jiji Vyacheslav Krucharov anasema wakazi wa eneo hilo hawakusikia milio ya kawaida wakati huo, hakukuwa na milipuko, waliona tu moto mkubwa. Bado haijabainika ni nini kilisababisha, inaweza kuwa ni kitendo cha hujuma. Aliongeza kuwa huduma za dharura zilikuwa zikifanya kazi kwenye tovuti pamoja na wataalamu ambao wanaweza kufafanua hali hiyo. Siku ya Jumanne, moto mkubwa uliripotiwa kwenye bomba la gesi huko Makeyevka majira ya saa 1:40. Maafisa wa zamu kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine waliweza kusema kwamba shambulio la bomu kwenye eneo hilo liliweza kutokea na wanajeshi wa Ukraine walirusha makombora 6 ya milimita 155. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vilishambulia zaidi ya vitengo 80 vya silaha za Kiukraine katika maeneo ya kurusha risasi wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumanne. Ndege za kivita za Urusi na makombora pia yalisababisha uharibifu kwa wafanyakazi na vifaa vya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuwaondoa zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine. Na hiyo ilikuwa ni katika mwelekeo wa Kupiansk katika makazi ya Ivanovka na Berestovoye katika mkoa wa Kharkov na Novoselovskoye huko Jamhuri ya Watu Lugansk. Kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeangamiza zaidi ya wanajeshi 100 wa Ukraine kwenye eneo la Krasny Liman. Vikosi vya Urusi vilishambulia brigedi mbili za jeshi la Ukraine katika maeneo ya kusini ya Donetsk na Zaporizhzhia. Hasara za Ukraine kwenye maeneo hayo katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya askari 80 wa Kiukraine, tanki, magari mawili ya kivita pamoja na mtambo wa D-20, hoza mbili za D-30 na pia hoza inayojiendesha Gvozdika. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vilifuta maghala manne ya risasi ya Kiukraine karibu na jamii ya Razliv, Dobrovoli na Novoekomenicheskoe katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya Urusi pia vimeondoa takriban wanajeshi 20 wa Ukraine katika mwelekeo wa Kherson. Vikosi vya Urusi pia viliangamiza ghala la risasi la Ukraine karibu na makazi ya Tarasa Shevchenko katika mkoa wa Kherson. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi viliangusha ndege 9 za Ukraine zisizokuwa na rubani na roketi 7 za HIMARS na Uragan. Kwa ujumla, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimeharibu ndege 382 za Ukraine, helikopta 206, ndege 3036 za angani zisizokuwa na rubani, mifumo 403 ya makombora ya kutoka ardhini hadi angani, mizinga 7771 na magari mengine ya kivita, mifumo ya kurusha roketi nyingi 1010, bunduki 4020 na makombora na magari 8282 maalum ya kijeshi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.